Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Ninamshukuru kwa nafasi ambayo ametupatia mimi nawe kujumuika kujifunza somo hili. Hii ni siku ya tatu katika mfululizo wa siku 10 za maombi zilizoanza Januari 8 hadi 18 ya mwaka 2025. Na leo ni Januari 10 ya mwaka 2025. Siku ya tatu. Mada ya leo inasema kuwa dhahiri. Hebu tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Watoto wako wa kiume na wa kike tunalitukuza jina lako siku hii ya leo. Ni katika siku hizi 10 za maombi, na hii ni siku ya tatu, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Endelea kuwa pamoja nasi tunapojifunza masomo haya. Katika siku hizi 10 za maombi, kayabadilishe maisha yetu, ukaijenge tabia iliyo imara, ili hata baada ya siku hizi 10 za maombi tudumu kuwa watoto wa kiume na wa kike ambao tutakuwakilisha katika dunia hii. Enda nasi katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema kuwa dhahiri. Fungu elekezi linatoka Mathayo sura ya 6 aya 7 na ya 8, inasema, nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke-payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Omba kwa dhati. Mwanetu Ovidiu alinunua nyumba kwa bei ya chini sana, lakini nyumba hiyo ilikuwa duni na ndogo sana. Ilimlazimu kuirekebisha na kuipanua ili kutosheleza mahitaji ya familia yake. Lakini bei zilipanda sana. Alisema mara kwa mara hata kukawa na uwezekano mkubwa kutoweza kukamilisha kazi hiyo kutokana na ukosefu wa fedha. Nilimtaka Ovidiu kuwasilisha mahitaji yao mbele za Mungu kwa sababu anawajali. Alijibu kwamba ameomba kwa ajili ya nyumba kwa ujumla. Kisha nikamtaka kuwa dhahiri katika maombi, kuwasilisha hitaji moja baada ya jingine. Si kuomba leo kwa kile tunachokihitaji mwezi ujao au kesho, bali kuomba leo kwa hitaji la leo. Mungu anajibu maombi dhahiri. Mungu hajibu maombi ya jumla. Usiende kwa Mungu na kusema, Bwana, okoa jirani zangu. Badala yake unaweza kusema, Baba yangu, namwombea jirani yangu Yohana. Tafadhali gusa moyo wake. Pia, tafadhali nipe hekima na fursa za kujenga urafiki naye na kumfikishia habari njema ya Injili. Marko sura ya 10 aya 47 humwasilisha Bartimayo akimwomba Yesu amsaidie. Anaomba, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Hilo ni ombi la jumla. Katika aya ya 51 Yesu anamtaka kuwa dhahiri. Wataka nikufanyie nini? Bartimayo akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Turudi kwenye kisa changu. Kijana wetu akaanza kuomba kwa jambo maalum. Alimwomba Mungu amsaidie kupata timu itakayochimba shimo la msingi wa nyumba hiyo. Kisha akaanza kutafuta. Hata hivyo, timu zote alizowasiliana nazo ziliratibiwa miezi kadhaa kabla na zote zilitoza kati ya dola 18,000 na dola 22,000 za Kimarekani. Hatimaye alifanikiwa kufanya mazungumzo na timu moja ili kushusha bei hadi kufikia dola 16,000 na kuja juma lililofuata kuchimba msingi. Kiongozi wa timu hiyo alikuja, lakini mashine kubwa haikuonekana. Baada ya kungoja asubuhi yote, kiongozi huyo alipoteza subira. Akasema hangeweza kurudi kwa miezi mitatu na akaondoka. Mwanetu alihuzunika sana. Hakuwa na suluhisho lolote. Hatimaye Ovidiu alimwomba Mungu hasa kwa ajili ya timu ya kuchimba shimo haraka na kwa bei nzuri. Alipomaliza sala yake, jirani yake wa karibu alimkaribia. Huu ni mwanzo wa mazungumzo kati ya jirani na Ovidiu. Jirani: habari za leo? Ovidiu: salama, nipo tu natafuta timu kuchimba shimo kwa ajili ya msingi wangu. Jirani: naam, nina timu inayochimba shimo la nyumba yangu hivi sasa. Waulize, labda wanaweza kufanya na kwako pia. Kwa haraka Ovidiu alikimbilia kwa jirani na kuuliza. Kiongozi wa timu alijibu, naam, kwa kuwa tayari tuko hapa na vifaa vyetu vizito, punde tu tunapomaliza hapa, tunaweza kuja kufanya kazi yako. Ovidiu: je, unaweza kuja kunipa makadirio? Baada ya kuangalia, kiongozi wa timu hiyo alisema, nitaifanya kwa dola za Kimarekani 2500. Furaha iliyoje! Ovidiu aliona kwamba Mungu alikuwa amekwisha kuandaa jibu na alikuwa akimsubiria Ovidiu kuomba kwa ajili yake. Maombi ni kuufungua moyo kwa Mungu kama kwa rafiki. Steps to Christ, ukurasa wa 93. Mungu anakuita ili kuwa na mazungumzo ya wazi pamoja naye, kuwasilisha mahitaji yako kwa njia iliyo wazi na dhahiri kabisa. Anataka uwe na imani kwake. Utarajie majibu kulingana na upendo wake, hekima na ahadi yake. Atajibu kwa wakati na kwa njia yake, lakini ikiwa utamgoja kwa imani, utajua kwamba jibu lake ni jibu lililo bora zaidi. Hebu na tuombe pamoja. Vikundi vyote vya maombi vina njia tofauti za kuomba pamoja. Tunahimiza kutumia dakika 30 hadi 45 zinazofuata katika maombi ya pamoja kwa njia yoyote ambayo Roho Mtakatifu anaongoza. Tunahimiza maombi mafupi ya wazi, sentensi 1 hadi 3. Hii inaruhusu watu wengi zaidi kuomba mara nyingi. Ifuatayo ni baadhi ya mifano ya kuomba kupitia maandiko kulingana na mada. Unaweza kuomba kupitia vifungu vingine pia na kujumuisha masomo mengine katika wakati wako wa maombi. Tazama mwongozo wa kiongozi na maombi ya maombi ya kanisa ulimwenguni kwa mawazo ya maombi. Kuomba sawasawa na neno la Mungu. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 aya 7 na aya 8. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke-payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Msipayuke-payuke. Mungu wetu, tunaomba utufundishe kuongea na wewe kama vile kwa rafiki. Wakati mwingine maombi yetu huanguka katika mwelekeo wa kuchosha na inaonekana kwamba maneno yetu hayaendi juu zaidi kuvuka dari. Tunaomba utuamshe kiroho, utusaidie kuhisi ukweli wa uwepo wako karibu nasi. Baba yenu anajua mnayohitaji. Baba mpendwa, tayari unajua kila kitu kutuhusu. Unajua hofu zetu, matumaini yetu, nguvu zetu na udhaifu wetu. Mara nyingi tunaomba kwa ajili ya matamanio rahisi kama vile chakula au fedha au mafanikio, lakini unajua mahitaji yetu ya kina zaidi. Asante kwa kuwa Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa na maneno yetu. Tunakuamini kujibu kwa njia ambazo hatuwezi kufikiria. Mapendekezo ya maombi zaidi. Shukrani na sifa. Shukuruni kwa baraka mahususi na msifuni Mungu kwa wema wake. Kuungama. Tumia dakika chache kwa ajili ya maungamo binafsi na umshukuru Mungu kwa msamaha wake. Uongozi. Mwombe Mungu akupatie hekima kwa changamoto na maamuzi ya sasa. Kanisa letu. Ombea mahitaji ya kanisa katika ngazi ya majimbo na kanisa la ulimwengu. Tazama karatasi nyingine yenye mahitaji. Mahitaji ya eneo mahalia. Ombea mahitaji ya sasa ya washiriki wa kanisa, familia na majirani. Sikiliza na uitike. Tumia muda kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitikia kwa sifa na nyimbo.
Mapendekezo ya nyimbo. Wimbo wa kwanza, Kungoja Ahadi. Wimbo wa pili, Ninamjua Nimwaminie. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya siku 10 za maombi, hii ni siku ya 3 katika mfululizo wa hizi siku 10 za maombi. Katika siku hii tumejifunza mada inayosema kuwa dhahiri. Ninamshukuru Mungu wangu siku zote, kwani ameruhusu na ameendelea kutupatia nafasi ya kujifunza neno lake. Tunapohitimisha siku hii ya 3 ya maombi, ninaamini Mungu ameendelea kujibu hitaji lako. Ameendelea kujibu kwa kadiri ulivyomwomba. Tuendelee kujifunza kuomba na tuendelee kujifunza kuwa dhahiri. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina.